Kile kilio changu cha siku zote ambacho huwa nakilalamikia sana kila ninapopata nafasi ya kuzungumza na mabinti kwenye SIZ KITAA Clouds TV leo kama kinanipunguza makali baada ya kupata moja kati ya mabinti ambao wana rap vizuri sana, anafahamika kama Pink, ambaye ndo anamiliki dakika 30 za leo kwenye SIZ KITAA Clouds TV akiwa na washosti wenzake. Raha iliyoje kukaa katikati ya mabinti kama hawa. Tupige story, tuzungumze kuhusiana na maisha ya kila siku na muziki pia, ili mwisho wa siku mazungumzo yetu yawe ni utatuzi wa kile ambacho kinakutatiza wewe kwa namna moja au nyingine. Nikiwa niko na Vodacom kama kawa, ukiwa na line yako moja tu ya Vodacom inatosha kabisa kukufanya wewe ukawa ni moja kati ya wale ambao wanaenjoy huduma zote ambazo zinapatikana kwenye mtandao ambao unafahamika kama Vodacom Tanzania. Kazi ni kwako. Cha msingi hiyo line iwe tu imesajiliwa. Unaruhusiwa kunitumia story yoyote ambayo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wewe unajiamini kwenye safari yako ya kujiamini, huku ukiburudishwa na kinywaji ambacho kinafahamika kama Coca-Cola, kwa sababu tuna sababu bilioni za kuamini. So cha msingi ni check kwenye Instagram account yangu ambayo ni Casto Dickson, uniambie story yako ili tuweze kushare na ndugu jamaa na marafiki. Karibu sana kwenye hii SIZ KITAA ya Clouds TV ya leo ambayo tuko na Pink na washikaji zake.
They call me Pink Barbara Kid on this beat, her. TMI, too much info, let Google click. Fellas keep on waiting, 'cause somebody's got to do it. Nachofanya na mimi na kuna mpinzani who can do it clear.
Bana, mko vizuri kabisa kabisa au?
Sana.
Hem, niambie ulimshawishi vipi, uliwashawishi vipi wazazi wako wakakubali na kuamini kwamba wewe unaweza ukafanya muziki ambao unafanya?
Wazazi waliniona tangia zamani, lakini nilivyokuwa sawa nafanya natunga mistari wakawa wananikatazia. Walikuwa wakali kidogo, lakini hivyo hivyo tukaendaenda wakawa wananisupport, wananiambia sawa, unaweza ukafanya hivyo vitu vyako kwenye graduations na ceremonies kama harusi na vitu vingine, lakini usijaribu kuanza kwenda mastudio sijui nini, subiri umalize shule.
Nani ambaye alitoa sentensi ya usijaribu kuanza kwenda mastudio? Maana ametumia neno mastudio kabisa.
Mama huyo.
Ndio alikuwa anakaza. Okay. So uka convince vipi mpaka wakakubali kwamba sasa unaweza ukaenda studio?
Sasa baada ya kumaliza form 6 nini, wakaniambia sasa huko chuo una akili zako mwenyewe, unaweza ukabalance. Kwa hiyo fanya unavyotaka.
Okay. Na mara ya kwanza kufanya kazi na msanii mkubwa kama Young Dee ambao umefanya naye collab hiyo ambayo mmefanya, yani wewe umemshirikisha yeye. Uoga upi ulikuwa nao? Kulikuwa kuna nini ambacho kilikuwa kinakufanya ushindwe kufanya hicho kwa sababu tu umekutana naye yeye ni msanii mkubwa tayari anajulikana?
Uoga sikuwa nao kwa kweli.
Uoga ulikuwa nao?
Ehe.
Wewe usiniambie uoga ulikuwa nao. Ukiona Young Dar es Salaam unamuona kwenye kideo alafu leo uko naye studio hivi.
Sikufichi. Amna, subiri nikwambie. Kwanza yule kaka mimi nilikuwa na hamu ya kufanya naye kazi muda mrefu sana nikimuona hivyo. Kwa hiyo hata nilivyokuja kukutana naye, yani kama vile yani sijawahi kumuona actually live kwa live, lakini nilipokuja kukutana naye studio tukafanya naye kazi, hajajionyesha kwamba anaringa kama watu wengine ambao hivyo.
Wapo wanaoringa.
Kuna watu wanaringa hata kuwaingia hivi unakuwa unaogopa. Lakini Young Dee is very charming hivyo.
Hebu ninong'oneze mfano wa msanii mmoja ambaye anaringa kufanya naye collab.
Sijawahi kuomba nifanye naye collab, lakini msanii unaweza hata ukampa hai mwenyewe ukajishtukia.
Okay, that's good. Kwa nini unafikiri wazazi wengi wa Kitanzania wanawakataza watoto wao wa kike kufanya muziki? Especially muziki ambao wewe unafanya ambao mama mpaka umconvince asikilize kile unachorap ni shughuli.
Mimi naomba nimzungumzie mzazi wangu. Wazazi wengine sielewi kwa nini. Lakini mama yangu huwa ananiambia Mungu amekupa vitu viwili. Unaweza ukafeli sehemu moja, huwezi jua Mungu sehemu nyingine amekupa ili ufanye nini. Kwa hiyo siku zote mamangu mimi huwa anaamini hicho kipaji nilichopewa labda Mungu amenipa kwa nia yake ya
Okay. Okay. Kwa nini kuna upungufu mkubwa sana wa mabinti ambao wana rap Tanzania?
kujiamini.
Kujiamini moja. Kingine?
Kingine wanasema, lakini mimi sijakutana nacho bado, labda nimshukuru Mungu kwa hilo. Support.
Support ya pande zipi?
Marafiki zangu wengi nikikaa nao wana rap wananiambia wakienda sehemu studio hivi labda wanatakiwa watoe labda rushwa ya ngono.
Ya hilo lipo.
Yeah.
Hilo la rushwa ya ngono lipo, na rushwa ya ngono ni ukiamua.
Once my fellas taught me every miko make a mako. Kidogo kidogo uanze mwisho ujaze vyako. Usijipe pressure kupiga kelele, panga formula zako, mziki ukiuletea kiherehere taskoti wenzako.
Okay, ngoja tusikie maoni ya washikaji zako kuhusiana na kwa nini wazazi wengi wanashindwa kuwasupport watoto wao wa kike kufanya muziki. Wewe unadhani ni nini?
Mi nadhani sababu sasa hivi watoto wa kike Yani wanatakiwa waonyeshwe support kubwa katika masomo. Kwa hiyo mzazi anakopo hayupo tayari kumwachia mtoto wake, yani aende akafanye muziki, alafu yani katika habari za kusoma aachane nazo. Na unajua kama kawaida binadamu tulivyo, mtu yani mshika mawili moja mponyoka.
Sio kweli.
Ni kweli.
Sio kweli.
Ni kweli.
Mshika mawili mmoja, hiyo misemo ya wazee wa zamani isikufanya wewe ukashindwa kufanya mambo yako.
Ndio hivyo, lakini hivyo ndio inavyosemekana kwamba mimi endapo labda kwa sababu mzazi wangu hataki nifanye muziki, nikishika muziki ina maana kusoma tena nitaacha. Yeye ndo anaofikiria hivyo.
Wacha, mimi nina list ya wasanii ambao wanafanya muziki na at the same time wanasoma. Niki wa pili, sawa, yule anafanya muziki na muda huo huo anasoma, na mpaka sasa hivi anafanya muziki na anasoma.
Hiyo ni kwa wazazi, mzazi yeye ndo anachukulia hivyo. Kwamba mwanangu akishika hichi kitu ataacha kusoma. Kwa hiyo anakopa anatilia mkazo sana yani kumkataza asifanye hicho kitu. Yaani hapendi.
Okay. Hapendi. Lakini hatuoni kama tunapoteza vipaji vingi sana kutokana na huo mkazo ambao hiyo issue ambao wazazi wanakuwa nayo.
Ya, vipaji vinapotea kwa sababu wapo watu wengi sana mtaani wapo na vipaji vyao lakini wanashindwa kujionyesha kutokana na support ya wazazi inakosekana.
Okay, kwa hiyo wazazi wanatakiwa wa support.
Ya, wa support kidogo, mwanangu anaimba, ngoja nifanye kitu fulani au niongee na mtu fulani, anaweza akamsaidia akafanya hichi kitu akafanikiwa.
Okay.
Yeah.
Pink. Kwenye muziki ambao umeingia kuufanya ni muziki ambao kuna idadi ndogo sana ya wanawake ambao wanafanya huo muziki. Nazungumzia muziki wa kurap. Silaha yako kubwa ya kuwafanya Watanzania wakaamini kwamba mimi nimekuja naitwa Pink, niko tofauti na hao wengine wanao rap ni ipi?
Style za kimbele.
Style za kimbele, jibu lako la ujasiri mkubwa sana. Nifafanulie sasa.
Sikiza nikwambie. Rappers wako wengi. Tukizungumzia tuanze kwanza kwa wavulana, kina Country, kina nani, lakini nao wametofautiana styles mpaka kumconvince mtu akusikilize.
Okay.
Lakini kama sisi wasichana tungekuja wote na style moja, wangetukalili lebo ile ile wangetukalili. Kwa hiyo mimi hapa nimeamua kuja na style nyingine. Yeah, na rap tofauti, yani nakuwa original mimi.
Okay.
Ehe.
Unakuwa wewe kama wewe, haui kama fulani. Watanzania unaamini wanaanza kukuelewa tathmini ya tangu ngoma yako imetoka?
Na wiki moja, lakini namshukuru sana Mungu, yani watu wanaielewa. Wanaielewa ngoma na wananielewa. Watu wengi wamenipa support. Lakini pia yani wamenisifia watu wengi. Lakini pia siwaambii tu mnisifie, bali hata mniponde at least nipate challenge. Yeah. Waniponde, waniambie ukweli ya kunikosoa, kwa sababu mtu anaweza kukusifia rafiki yako labda kwa sababu rafiki, lakini wengi mimi walionisifia hata mmoja simjui, ni watu wa media ambao ndo hata wengine walinipotezea, wameanza sasa hivi kunitafuta hivyo, big up Pink, unaweza, big up, big up hivyo.
Kuponda kwa maana ya kukukosoa. Okay. Mashosti zako ndo hawajakupa sifa kwa sababu unaona watakuwa zile sifa za kawaida tu kwamba mashosti.
Nitaziconsider lakini sio sana, ila nitazipokea.
Hayo wakikukosoa ndo ushikaji unaisha, kwamba akipiga simu unaye kanikosoa mistari yangu nimeandika usiku kucha.
I wish wananipa mimi kichwa na kinawaka tena moto, na wapi nimekosea ili ngoma ya pili nijirekebishe.
Kwenye kuandika unachokizingatia kikubwa ni nini?
Kwenye uandishi vina
Vina,
maneno yaeleweke,
maneno vina, maneno yaeleweke, yasikike.
yasikike. Na mada ninayoizungumzia nisitoke nje ya mada.
Okay, that's good. Tukizungumzia kwenye muziki ambao unafanya wewe sasa hivi umesema uko chuo. Mara nyingi sana mimi nina list ya watu ambao wanafanya muziki walivyoruhusiwa tu kuingia chuo wakaruhusiwa kufanya muziki pia. Lakini wapo sipendi kuwataja. Wewe sasa, mwanangu shule naona kana tight shows zimeanza kuwa nyingi. Huoni kama kwako hiyo ni challenge pia? Pale ambapo mambo yakishanoga na uko chuo.
Sio ni challenge.
Huoni challenge? Ngoja simu ianze kuita. Simu ikianza kuita ndo utakapoanza kumwambia mama, maze niko Mbeya.
Nitakwambia.
Kipindi kona. Una balance vipi hapo?
Labda kwa sababu haijafikia hiyo hatua.
Lazima tuanze kujiandaa saa hizi sasa.
Mimi najiandaa, nitaweza.
Kweli?
Sure.
Mimi siku nikija kusikia kwamba hujaingia kwenye kipindi kwa sababu umeenda kwenye show na kirarua tu kwenye sisi kitabu, bana Pink hujaenda class leo.
Amna.
Serious? Haina noma, fresh. Tuko na Pink pamoja na mashosti zake. Pink ni moja kati ya mabinti ambao wameingia kwenye muziki wa kurap akiwa yuko kwa Mtu mzima producer Mbezi ndo ambaye anamsimamia na tumeona kazi yake ambayo amemshirikisha Young Dar es Salaam. Support inahitajika kutoka kwako ambaye ni shabiki kuja kwake. Utaratibu wetu unafahamika kama kawa. Tunaenda kwa DJ D Omi, then tutarudi kwa ajili ya kumalizana na hawa kina Dashosti ambao niko nao.
Habari mnazo. Tuliwaambia Domondosh Babylon. Wakati umewadia. Busy kwenye game. Charlie, hello, Charlie. Mimi jembe, sichagui shamba, brother menu zembe, haununui pamba. Mimi ndege, sigongani na mwamba, mulize chege kama juhudi ni ushamba, jogo akiwika, flows na washika mabisho wa uswazi kama choki metapika, ndoa kizishika, ndoa zinavunjika, utashangaa, istajua kwenye flow anakatika. Amka kijana, ukilala umelaliwa, nampenda mama na unajuta kuzaliwa. Mchana mchana uvamiaji umevamiwa, hahitaji vichekesho hata ucheshi ungetakiwa.
Yeah. Kanyaga kanyaga matope, usimkanyage kambale. Kanyaga kanyaga twende malengo tufike pale. Tangia wamekaa mpaka shut up kimya. Hii ni prison black season naendelea. Another day another round, another papa, another day another round na watu wakapa. Giligi jani, vitu gani gani kwani? Ninja, ndota, kitu gani gani kwani? Na washa lighter, Mr. Diamond waka, pop my champagne, zibuka waka waka. Buti buti boy, buti buti emba boy, buti buti boy, lundani buti boy, yeah. Blaza Magaya, wala ya Ulaya, maniga kila.
Kukutumikisha kimapenzi marufuku, kunimiliki ndo zawadi nayo kutunuku. Thamani yako hata pesa haikununui, we ni zaidi ya uhai ama pumzi au hilo shaniteka mi ndo koloni. Rich voko basi follow me, tata mwingine ila kwako wasikoromi. Nashukuru kwa mikononi, hukunipenda kisa ekonomi. Siwe kama upo kwenye scene, unigizie, usiwe barabara kila mguu kupitie. Kakondoo kama chui ndiye kama sie bibie, that's why niko lindoni, iliyojinga usinibie. We muhimu zaidi ya vyote, unakidhi zangu haja na una kila kigezo nachotaja. Moyo ulipo shut down, we ulini boost kama chaja, ndo maana namshukuru sana Jaja. You're my sent from heaven, na kuwaza 24/7, je tuwape lesson baby. Kwenye mbio za sakafu nimefika kikomo, kwako sina cha kusema, umenishika midomo.
Yeah, Mkongo to Judgment, it's me again. Free Nation, ready to kill. Yeah. Yeah, Mkongo to Judgment, it's me again. Free Nation, ready to kill. Yeah. It's 966, baby. We run this. Touch, touch. Hey. Hebu tuliza butubutu, maisha yatakipapala. Kiweka tamaa mbele utapigwa kipala. Usicheze na kazi ndugu, cheza na mshahara. Ukiona mambo yendi basi toe mtu kafara. Ulizaliwa peke yako na utakufa peke yako. Eti baby I love you, akampende mamako. Huyo peke yake ndio anajua uchungu wako. Unapenda vya dezo mwanaume utaliwa.
Wanasema unavuta bange, wanasema unapenda ngono.
Wananisingizia. Hilo sikatai, ni kweli napenda sana mpaka nasahau ya jana. Nasema vunja mifupa ungali bado kijana. Usishindane na demu yo mwenzako ataolewa, atahongwa na nyumba tajengewa. Vipi mwanaume mwenzangu, nawe utatafuta bwana wa kukuhonga na kukuchezea? Tamana vya wenzako vitaliwa na vyako. Cha mama kosa chako, cha baba kosa chako. Usivime na vya demu wako, wekoro itakula kwako. Tafuta vyako. Sina bidii, acha wagombane, mwambie sina muda bize na mapende. Na wakitaka tupatane, mwambie muda urudi nyuma nenda mbele.
Nusu saa ya mshale, nusu suruale, nusu kwenye glasi, nusu Bob Marley. Niruhusu nisimame, nikuruhusu ulale. Olele, olele, nusu saa ya mshale, olele, nusu Bob Marley. Olele, niruhusu nisimame, olele, nikuruhusu ulale.
Hey.
Olele.
Agizia kinarita magarita, usijifanye kama ujui kilichotuleta. Mawaidha kwenye pari hapana kuleta, ila kama una maombi leta leta. Njaa tulishaikimbiza makilomita, logo ni nyeusi na ina metameta. Wakati wanajiuliza kupata punchline, inafululiza kufanya hit song, huku nikidunduliza so mama ni long, na bado sijamaliza, so the party's on. Michongo Na wakimbiza usone wako hoi usongo umenipitiliza, sherehe zikianzia Arusha kuelekea Ibiza. Vunja nazi na vunja mabiza, nachana maanga na pasua giza.